Mkutano wa 54 na kikao cha 79 cha Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa hii leo utafanya mazungumzo na baadhi ya viongozi ukilenga kujadili ufadhili wa misaada ya kibinadamu na ulinzi wa raia wa maeneo tofauti. Kupitia taarifa ya Ned Price wakati akizungumza na waandishi wa habari, amesema kuwa katika mkutano wa leo, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken anatarajia kutoa hotuba yake inayoangazia ufadhili wa misaada ya kibinadamu nchini Sudan. Aidha, ameongeza kuwa katika hotuba hiyo Waziri Blinken atazungumzia pia juhudi za kusaidia mashirika ya kiraia na kurejesha demokrasia nchini humo. Hata hivyo, jarida la All Africa siku ya Jumanne ya tarehe 17 limemnukuu seneta wa Marekani Ben Cardin ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya Seneti ya mahusiano ya kigeni kuwa ametuma barua kwa Blinken na kusisitiza kuwalinda raia wa Sudan. Barua hiyo ya mwenyekiti Cardin pia imetoa mapendekezo ya kuweka kipaumbele cha ulinzi wa raia, kutekeleza vikwazo vya silaha vilivyopo Darfur nchini Sudan. Ikumbukwe kuwa mazungumzo ya hapo awali ya upatanishi nchini Marekani mjini Geneva mwaka huu yameshindwa kufikia mwafaka kuelekea kusitisha mapigano, huku jeshi likipinga kuhudhuria mkutano. Jeshi la Sudan na vikosi vya msaada wa haraka RSF vimekuwa kwenye vita kwa zaidi ya miezi 18 tangu mwezi Aprili mwaka 2023, ambavyo vita hivyo vimesababisha mzozo mkubwa wa kibinadamu ambapo zaidi ya watu milioni 12 wameripotiwa kuyahama makazi yao. Daniel Samuel, SAUTDIGITAL.